Na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishwi. Nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishwi. Nikulinganishe na nini Bwana, nikulinganishe na nini Bwana, nikulinganishe na nini Bwana, na kumbe wewe haulinganishwi. Nikulinganishe
Na nini Bwana,
oh,
nikulinganishe na
nini Bwana, nikulinganishe
Na nini Bwana, na kumbe wewe haulinganishwi.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Father, I praise your holy name. Thank you, Lord Jesus. Yes, ukae tu hapo kwenye hiyo mood. Thank you, Lord Jesus. Nataka uombee watu wenu walio hai na umwambie Mungu awaongezee miaka ya kuishi na siku za kuishi. Kuna watu miaka yao imeisha, lakini unaweza taka waishi. Father, I thank you and I bless you because you are good God. Thank you. Thank you, Lord. Asante kwa Mungu kwa kukuleta kwa hii ibada. Nasema ombea watu wenu ukiwataja na majina yanu. Pastor Nicholas, pray for your brothers. Pray for your brothers. There is one of your brother anafanya kazi na stima. Pray for your brother. Na ukiweza kumtolea seed ya kuishi, do it. Pray for your brothers and your sisters. My God, Rahivashi Lavana, Zabehila, Shatrina Maganda, Riprivakeposia. Pray. Aya, simfungue vinywa vyenu muombee watu wenu wapendwa. Kuna roho ya kifo inasunguka. Tuikataa in our families in the name of Jesus. Tuikataa in our families in the name of Jesus. Masharia zabusha marahi zarahi jahila hidabas lahisha katagadabosu. Pray for your family. Pray for your family. Waombe ukiwataja na majina na umwambie Mungu awaongezee miaka na wasamehe dhambi zao. Mwambie waishi kwa ajili yako, waishi kwa ajili yako. My God, I pray that you may let my brothers waishi, Bwana wa mabwana, waishi mfalme wa amani. Brother James, Brother Maina, John, my God, waishi kwa ajili yako Bwana, waishi Bwana. Wacha Kamau na Njeri Wangui waishi. Wacha my step brothers waishi, my step sisters, my God, let them live.
Wacha my cousins waishi Bwana, ninawaombea uhai, ninaombea uzima. Wacha my parents waishi Bwana wa mabwana, ninaomba waachwa waishi, mfalme wa amani. My God, si ulisikia maombi ya Esther, Esther 7 and verse number 3. My God, it is my prayer, let them live. Wacha watoto wetu waishi. Esther, Grace, Joy, Faith. My God, Lord, Bwana wa majeshi, ninaomba waishi. Emmanuel, ninaomba waishi. Mke wangu ninaomba aishi. Ninaomba waishi Bwana wa mabwana, ninaomba waishi. Ninaondoa malaika wa kifo ndani ya familia zetu. Ninakemea malaika wa kifo ndani ya familia. Ninaondoa roho ya kifo ndani ya familia. In the name of Jesus, let them live, my God. Let them live, my God. Let us live, my God. In the mighty name of Jesus. Baba, wacha waishi. We are not ready to bury anyone of our family. We are not ready, my Lord, to lose anyone. We are not ready to lose, my God, the members of our family. We are not ready, my God. Let them live, Jehovah King, the name of Jesus. We destroy the spirits of death. We destroy it now in the name of Jesus. We rebuke it now in the name of Jesus. Spirits of death, come out of our families. You have no power to attack anyone. Members of this church, oh God, let them live. Wacha wazee wa hili kanisa waishi. Wacha wamama wa hili kanisa waishi. Wacha vijana waishi Bwana. Wacha wazee, watoto waishi Bwana wa uzima. Ninaomba waishi. Let them live. Wacha waishi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, my God. Let them live, oh God. Let them live, oh God. Wengine maisha yao yako hatarini. Wengine walikuwa wamegojewa leo, wengine walikuwa wamegojewa mwezi huu, haugeisha. But let them live, oh God. Let them live, oh God. Let them live, oh God. In the name of Jesus, I rebuke that accident, oh God. I rebuke that accident, oh God, in the name of Jesus. Let our people live. Let our people live. Let our people live in the name of Jesus. Satan, remove your dirty hands juu ya maisha ya watu wetu. Tuishi na watu wetu waishi. Niishi na my brothers waishi. Niishi na my sisters waishi. Niishi na watoto wao waishi. Niishi na mke wangu na watoto tuishi. Niishi na my cousins waishi. Niishi na yeyote ninayempenda aishi. Father, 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 tunakuomba na tunakusihi, hata kama wamekukosea, hata kama tumekukosea, tunaomba kama Moses, let them live, oh God. Wacha waishi Bwana wa uzima. Moses aliombea dada yake Miriam na Harun, akakwambia Baba, usiwaue, usiwaue, wacha waishi, wacha waishi. Na sisi ndivyo tumesema Baba, usiwaue, wacha waishi. Tunaomba Bwana, hata kama kansa ilikuwa imewaelekea, hata kama ajali ingewachukua, Bwana wa mabwana, njia yeyote wangeenda nayo, wacha hiyo njia isahaulike Na majina ya watu wetu yasahaulike pamoja na yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Lord. Kama unaamini mimi ni nabii na ninamsikia Mungu, simama na uinue mikono yako mbele za Bwana. Wacha tusimamishe hii roho, hii roho ya kifo, wacha tuisimamishe in the name of Jesus. Oh my God, Father, I thank you. Na shetani angeguza tu yule unayependa na yule mnayesaidiana, huyo ndiye shetani alikuwa anaelekea. But there is hand of God. Kuna mkono wa Bwana uwezao, kuna roho wa Bwana anenaye. On Sunday niliita watu hapa na nikawaambia deadline imeisha. Kuna mtu ambaye ananiambia hakufika nyumbani, alipigiwa simu akiwa njiani akaambiwa barua imeandikwa ingine, hakuna deadline. Mungu wangu ni Mungu anayeweza. Mungu wangu ni Mungu anayesikia. Mungu wangu ni Mungu anayetenda. Na kile ninasikia kwa Mungu nisipokisema ni mimi nitaadhibiwa na Mungu. Kama sitakwambia your brother yuko hatarini, kama sitakwambia uzuilie hiyo roho ya kifo, ni mimi nitaadhibiwa na Mungu. Afadhali nikwambie ukatae kuamini na ukatae kufanya na ukatae kuomba, lakini mimi nijiondolee hukumu ama nijiondolee hilo jambo. Nani huyo unayempenda katika familia yako? Nani huyo mnayesaidiana katika familia? Nani huyo unayempenda kwa marafiki zako? Huyo mtu anafaa ulizwa Bwana, maana shetani ameelekea kwake. Mkono wa Bwana una nguvu. Sema in the name of Jesus, kwa rehema zako Bwana na kwa wokovu huu ulionipa, nataka niseme ni asante, maana kwa ajili yangu watu wangu wataishi. Kwa ajili yangu watu wa familia yangu wataishi. Sema Bwana Yesu, asante kwa wokovu, maana mchana wa leo kama singelikuwa kanisani kabla ya 31st, lazima kungelikuwa na jambo lingelifanya nilie machozi, lakini kwa ajili ya salvation ulinileta ndani ya nyumba yako. Niseme hapana kwa kifo, hapana kwa kifo. Sema hapana, no, hapana. Sema no, hapana, no. Ninaona malaika wa kifo amekasirika. Amekasirika maana alikuwa njiani. Amekasirika maana alikuwa ameamua. Sema in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Naachilia uzima, naachilia uhai, naachilia kuishi. Sema in the name of Jesus, my family wataishi na mimi nitaishi. Sema in the name of Jesus, in the name of Jesus. Malaika wa kifo, ondoka ndani ya familia, ondoka juu ya maisha yangu, ondoka juu ya familia yangu. Sema in the name of Jesus, tutaishi mimi na familia yangu. Sema tutaishi. Sema premature death, kifo cha ghafla, Nimekataa. Sema tena. Aha, na nguvu, na nguvu, kwa jina la Yesu. Endelea kusema nimekataa. Sema tena kwa jina la Yesu. Wewe utaendelea kusema nimekataa. Unasema nimekataa na unasema na sauti. Mimi nami kuna maneno nitaendelea nikiongeza kama vile Roho wa Bwana anavyonisaidia. Kwa hivyo nikiongeza usirudi kwangu, wewe endelea kusema nimekataa. Sema nimekataa kwa sauti, kwa jina la Yesu. Roho ya kifo, roho ya ajali, roho ya accident, roho ya TB, roho ya kansa ndani ya familia, ndani ya your brother, mipango iliyopangwa juu ya maisha yako, juu ya maisha yao, juu ya familia yako, roho ya kifo, Disemba, Januari, sema tena, sema tena, kwa waliosafiri, kwa watakaosafiri, kwa walioachwa kwenye barabara, kwa ndege, sema tena, roho ya kifo ndani ya familia, ndani ya jamii, kwa wale ninaitanishwa na wao, sema tena, na kwangu na kwa nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa mke na mume, kwa marafiki zangu, kwa watoto wao, kwa watoto wetu, kule wameolewa, kule wameoreka, kule wameoa. Sema tena, sema tena, na nguvu, na nguvu, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shout Jesus! Jesus! Haya, sikia hii. Mamangu alienda mazishi Ngong. There is one of auntie aliaga, wakaenda mazishi Ngong. Walipomaliza mazishi ikawa wamechelewa, wakasema walale. Usiku wakora wakaja kwenye nyumba waliokuwa wamelala, na alafu ananiambia kwamba kuna watu walikuwa wamelala mpaka kwa gari, kwa maana nyumba ilikuwa dogo. Usiku wakora wakaja saa 8. Makau anaweza akawa mshuhuda vile ninasema. Mama akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, please tuombee, saa hii tuko kwenye hatari, wakora wametusunguka, hatujui tufanye nini, na kila mahali kunapigwa simu, watu ni wateja. Sijui kwa nini watu wanasima simu usiku, ama mtu anajua yeye ni important alafu anaweka simu mbali, sijui ni kwa nini. But aliniambia kwamba wakati aliniambia niwaombee kwenye simu, tuliomba. After prayers, wale watu hawakujulikana walienda wapi. Saa 8 ya usiku mamangu na wale watu wakawa safe, na waliokuwa kwenye magari wakatoka wakaingia kwa nyumba. Na mamangu alikuwa ananipigia simu jana usiku akaniambia, surely kuna Mungu unayemtumikia, kuna Mungu unayemtumikia. Watu wa Mungu, haijalishi yale ambayo yamepangwa, we have a God, tunaye Mungu. Haijalishi kile ambacho adui na shetani wamewaza, tunaye Mungu.
Na Mungu wetu ana uwezo wa kuisabaratisha mipango yote ya maadui. Me, I believe in prayer. Na ninampenda Mungu wangu maana ninajua anafanya kazi. Dakika hii tunaongea na wewe, nimeona roho ya kifo imekasirika, maana ilikuwa imejiandaa. Vile tunasema tumekataa, tumekataa na tukashout Jesus. Nimesikia Roho wa Bwana ameniambia hawa watu waambie waliite hili jina lilinde watu wao. Yani just hilo name lilinde watu wenu. Hebu sema tu jina la Yesu nilindie familia yangu. Sema jina la Yesu linda mali ya familia. Jina la Yesu linda maisha yangu. Jina la Yesu linda moyo wangu. Jina la Yesu linda familia yangu. Shout Jesus! Nataka tuliite hili jina mara 7, liwe ukuta wako na liwe ukuta wa familia yako. Yaani hili jina tulikulinde, hili jina tulikulinde. I thank God. Jana tena kuna mtu alinipigia kaniambia niko serious, niko mgonjwa na sijui nifanye nini maana nimeatakiwa nikiwa kazini. Nikamwandikia message nikamwambia already nishaongea na Mungu na ashakuweka wazi, ameshakuweka huru. Huyo mtu alinipigia simu baadaye akaniambia uliponitumia hiyo message saa hiyo hiyo ile kitu nilikuwa nasikia ilidisappear na niko free. I thank my God. Mimi najua Mungu wangu anaweza. Mimi najua Mungu wangu anatenda. Kuna mtu aliniambia juzi, akanipigia simu akaniambia praise God. Akaniambia God is good. Nikamwambia all the time. Kaniambia saa hii nataka nimuone huyo Mungu wako, maana saa hii niko kwenye situation, isipokuwa Mungu aingililie naweza jipata kwenye kesi baya sana. Nikashika simu tukaomba na yeye. After 10 minutes akanitumia message akaniambia tayari Mungu ameshatenda. I love your God. I love your God. Mimi niliiweka imani yangu kwa Mungu na itadumu kwa Mungu. My friend, nataka nikuaminie leo. Unapolishout hili jina litapigana na kila utawala unaopigana na wewe na litaweka hizo ngome chini. Jina la Yesu litainuka, na mahali jina la Yesu limeinuka lazima watu wabarikiwe. Mahali jina la Yesu linatawala, magonjwa lazima yashindwe. Mahali jina la Yesu linatawala, lazima watu waolewe na waoe. Lazima maisha yabadilike. Uko tayari kuliita jina la Yesu bila kuangalia mwenzako, bila kusikiza vile anaitana? Isipokuwa ushers, wengine wafunge macho na tuinue mikono juu. Even ushers wakiendelea na kazi yao wanaweza funga macho na wainue mikono juu. Even mtu wa keyboard team pia anaweza funga macho ainue mikono yake juu mbele za Bwana. Na mimi ninashangazwa na yule Mungu anayewapenda. Mara nyingi ninakuja hapa, Mungu anabadilisha message, Mungu analielekeza kwenye njia fulani. Tuinue hiyo mikono mbele za Bwana. Wacha tuanze na moja nisikie kama uko ready kuitana. Hili jina la Yesu liwe fence. Mimi saa hii tunaongea na wewe, naiona kama fence ambayo imepanda juu mahali ambapo hakuna mtu ana uwezo wa kupanda aruke, na hakuna roho fulani inaweza ruka damu ya Yesu. Tunapoliita hata damu yake itafanya kazi pia. Na kama kuna mtu anasumbuliwa na mapepo hapa, atakuwa free in Jesus name. Moto wa Bwana utashuka hapa na utafanya deliverance. Watu watakuwa wamefunguliwa.
Na kama we ni mgonjwa utawekwa huru. Na kama kuna roho imezuilia baraka zako itaachilia. Kama kuna watu wametumwa kwako na hawaoni njia, wako confused, Mungu atawapatia mwelekeo. Watakuja na watabariki maisha yako. Hebu tuseme moja ya kujaribu. One, Jesus! Yeah, nimeona unaweza. Sasa nitashout 1, 2 mpaka 7. Na tukisema ya 7 useme yote katika jina la Yesu Kristo. Niombe. Baba yangu, najua unanisikia ninapokuomba na ninakupenda sana. You know my God. I love you so much. I love you my God. Ninaomba watu hao ukawadhihirishie nguvu zako na uwezo wako, na ukawadhihirishia kwamba umeniita kwa ajili ya ulinzi wa maisha yao na watu wao na kuishi kwao. Na mpango wote shetani alionao ninaukamata sahi na kuweka chini ya nyao zangu. Mtu yeyote ambaye hutumiwa na shetani, ninakata communication na connection zote za utawala wa kuzimu na yeye. Vile aliingia hapa siku ya leo, lazima awekwe huru. Vile aliingia hapa siku ya leo, hata kama ni mtumwa wa shetani, leo ndio siku yake ya kuwekwa huru. Ninakata communication, ninakata connection, ninakata hizo laini. In the name of Jesus, shout Jesus! 1, 2, Jesus! 3, Jesus! 4, Jesus! 5, Jesus! 6, Jesus! 7, Jesus! Fire! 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 Hey, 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 hey. We. Kuna kazi kubwa imefanyika leo juu ya maisha, juu ya familia. Shout fire! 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 Hiyo moto ifanye kazi. Inua hiyo mikono yako, anza tu kuipeperusha mbele za Bwana ukiwa umefunga macho yako. Wacha hiyo moto ingie ndani yako ikufanyie kazi. Kuna watu wanasemanga huyo pastor ni fire. Hata wewe utakuwa fire. Kuna fire inatembea kwa familia yako saa hii. Kuna fire inachoma kazi za mapepo na maroho machafu. Kuna fire inaweka ngome za shetani chini ya utawala wake. Fire. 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 Kutoka leo utembee na fire. Kutoka leo ubebe hiyo fire. Chome na iteketeze kazi za adui. Kutoka leo pokea hiyo fire. Ninaituma kwa familia yako hiyo fire. Ninairushia your brother fire. Hiyo fire ifanye yaokoke fire. Ninamrushia aliye mgonjwa fire. Hiyo fire imponye. In the name of Jesus. Thank you Lord. Ebu ichukue vizuri, ichukue vizuri. Nataka tuitume nyumbani fire. Uirushe fire kama vile David alirusha ile jiwe iligonga Goliath. Hiyo fire ikagonge Goliath wa familia, imweke chini in the name of Jesus. 1, 2, 3, tupe sema fire. Tupa tena fire. Kwa your brother fire. Kwa your sister fire. Kwa nyumba zao fire. Kwa nyumba yenu fire. Kwa kazi zao fire. Kwa maisha yako fire. Kwa kazi yako fire. Kwa mambo yako fire. Shout fire! Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
Kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
zote.
Hakuna mwingine,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa
na wewe
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
zote,
wa kuabudiwa,
wa
kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Mungu,
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe
Mungu mwenye nguvu,
wastahili heshima
zote.
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa
na wewe
Kuabudiwa,
kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu
ni wewe
Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu,
wastahili
heshima
zote.
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Kama wewe
Unafanya mambo,
Unafanya mambo
yaliyo juu ya fahamu zetu. Mungu,
Nani mwenye nguvu
wa kusimama mbele zako? Hakuna.
Wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa utukufu ni wewe Mungu,
sifa Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye
Mungu mwenye nguvu,
wastahili heshima zote.
Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa
Kama wewe
Na wewe
Mungu.
Thank you, Lord Jesus. Bible inasema kuna mzee alikuwa na vijana wawili, na hawa vijana walikuwa wanafanya kazi pamoja na baba yao. Lakini siku moja yule kijana mdogo aliangalia akaona vile wanachoka pamoja na wale wengine, akasema no, maisha yangu haiwezi kuwa hivi na baba yangu ako hivi, alafu siwezi kuwa ninaenda kulima pamoja na wafanyikazi.
Na mimi ni mtoto wa boss. Akasema today lazima ni make a decision itafanya maisha yangu ya change. Decision aliyo make ni kwenda kwa baba yangu kumwambia, my dad, nina mawazo mengine ninawaza. Tayari baba, si uko na mali na kuna ile unaita yangu, si unaweza nipa yangu, na mimi nataka kuitumia na kufanya mambo mengine, nataka kuifuata ndoto yangu. Biblia inasema ya kwamba babake hakuwa na shida, akampatia kijana mali yake. Nataka niseme siku ya leo, hadithi hiyo usiangalie sana na huko mbele, lakini angalia kijana aliamua ya kwamba maisha yangu hayatakuwa hivi tena, akaenda kwa baba yake. Today nataka twende kwa baba yetu, tumwambie baba yetu, tumekuja, change our life, kwa maana una uwezo. Tusiitanishwe na watumwa tena. Change our life. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema in the name of Jesus, Baba yangu, baba yangu, in the name of Jesus, baba yangu, baba yangu, badilisha haya maisha in the name of Jesus. Baba yangu, baba yangu, nipe mali yangu. Baba yangu, baba yangu, nipe utajiri wangu. Baba yangu, baba yangu, nipe uponyaji wangu. Baba yangu, baba yangu, nipe amani yangu. Baba yangu, baba yangu, nipe magari yangu, nipe mashamba yangu. Baba yangu, baba yangu, nipe biashara yangu. Baba yangu, baba yangu, nibadilishie maisha. Sema baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, nibadilishie maisha. Sikia, the elder brother, yani kijana mkubwa, yeye alikuwa anaona hivyo baba yake tu anataka ni sawa, lakini kijana mdogo ndiye aliona hivi baba anavyofanya sio sawa, wacha mimi niende nimuelezee ya kwamba nimechange my mind na nataka kuifanya kitu kingine tofauti. My brother and my sister ambaye uko hapa siku ya leo, uamuzi wako utamfanya Mungu akutende mema. Uamuzi wako utafanya Mungu achange maisha yako. Wacha kuangalia watu wale wengine wa holiness vile wanakaa. Baba yako ana uwezo wa kuchange your life. Wacha kuangalia ndugu zako na dada zako. Baba yako anaweza. Anataka wewe ukame out na mawazo yako, uje mbele zake umwambie, baba yangu, nimekuja. I know una hii na una hii na una hii na unaweza kunipatia. Staki kukaa na my brothers. Nataka mimi niondoke hapa, nihame niende mahali pengine. Mimi naomba siku ya leo umwelezee Mungu vile ambavyo ungetaka akufanyie. Baada ya kukuongoza na haya maombi dakika moja, nitakuachilia na we uongee na baba. Yuko hapa, baba ashashuka, yuko hapa namsikia. Mungu wangu yuko hapa na ninamsikia. Na mimi nikikwambia ninamsikia, I know vile ninavyosema. Maana ninamjua baba yangu na ninajua vile anashuka na najua vile anafanya kazi. Na kuna mtu baba anataka kubadilishia maisha. Ndio maana hujaenda sikukuu, kwa maana hii ijayo wewe ndio utakuwa kusema katika familia yenu. Wewe ndio utakuwa kusema katika kijiji. Wewe ndio utakuwa kusema katika mambo. In the mighty name of Jesus. Mtu ainue mikono na uachane na mwenzako. Sema, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, wewe ni tajiri wa matajiri, wewe ni mkuu wa wakuu, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni muweza wa yote. Baba yangu, maisha haya nibadilishie, nipe utamu wa maisha, Nipe utamu wa maisha. Sema baba yangu, nitengenezee maisha. Sema baba yangu, baba yangu, nipe utamu wa maisha. Baba yangu, baba yangu, nibadilishie haya maisha. Baba yangu, baba yangu, nibariki na mali. Baba yangu, baba yangu, nibariki na afya. Baba yangu, baba yangu, nibariki na pesa. Baba yangu, baba yangu, nitendee leo. Baba yangu, baba yangu, badilisha maisha haya, maana unaweza. Sema in the name of Jesus. Kwenye vikao vya my brothers, vikao vya watu wetu, mimi nitakuwa wa kwanza kuinuliwa na Jehova na muinuko wa ajabu. Sema ninainuka kwa njia ya kitofauti, nitabarikiwa kwa njia ya kitofauti. Sema in the name of Jesus, maisha yangu yatapiga U-turn. Sema U-turn. Sema U-turn. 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 In the name of Jesus. Ongea na baba yako dakika moja, ongea na baba, ongea na baba, ongea na baba dakika moja, dakika moja. Ongea na baba, ongea na baba, ongea na baba, ongea na baba. Baba yangu, baba yangu, baba yangu. Baba yangu, baba yangu, ninajua unaweza, mfalme wa amani. Uliomtendea TD Jakes, najua unaweza kutenda kwangu na zaidi. Uliomtendea Ben Hinn, najua unaweza kutenda kwangu na zaidi. Uliomtendea Harrison, najua unaweza tenda kwangu na zaidi. Uliomtendea Bishop Kuna, najua unaweza kutenda kwangu na zaidi. Uliomtendea Wairimu, najua unaweza kutenda kwangu na zaidi. Baba yangu, baba yangu, baba yangu. Uliomtendea Mesa Otabera, najua unaweza kutenda kwangu na zaidi. Akainezi zevishiliezuzeina eni gaishizumini balalia eni fafa shibelelezeka eni gai shantos debeha. Uliowatendea walionitangulia, uliomtendea my Bishop Pius Muiru, uliomtendea my Bishop Fred Gwang'ombe, najua unaweza kunitendea zaidi Baba, najua unaweza kunitendea zaidi ya my uncles ambao ninasemanga ya kwamba walikuwa matajiri wa mashamba, walikuwa matajiri wa manyumba, walikuwa matajiri Bwana wa mbinguni wa mali. My God, my God, my God, unaweza fanya zaidi kwangu Baba yangu, baba yangu, baba yangu. Sitaki kuwa kama wachungaji wale wengine ama mabishopa, najua unaweza nirukisha. My God, my God, my God, usiniwe Mungu wa juu divisa, najua unaweza kunitendea zaidi. Usiniwe ni Mungu wa dastana, wewe unaweza kutenda zaidi. My God, my God, my God, I know my Father, my Father, my Father, my Father, my Daddy, unaweza kunitendea zaidi in the name of Jesus. Baba yangu, si ni wewe umewapatia TV zao, si ni wewe umewapatia maredio zao. Baba yangu, unaweza kunipa, unaweza kunifungulia mlango wa redio, unaweza kunifungulia mlango wa televishona. Baba yangu, baba yangu, si ni wewe unapeana magari mazito na mazuri, si ni wewe mwenye mashamba. Baba yangu, baba yangu, si ni wewe mwenye mashamba mazuri, si ni wewe mwenye pesa Baba, si ni wewe mwenye dhahabu na fedha. Baba yangu, baba yangu, si ni wewe mwenye manyumba mazuri. Baba yangu, baba yangu, si fedha na dhahabu ni mali zako. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, Wewe ndiye Mungu wa Joel Osteen. Baba yangu, baba yangu, unaweza nigawia na mimi kitu itanipeleka mbali. Unaweza nitoa hii level ya kuwa Kiambu Thindigua tu. My God, nifanye kuwa international. My God, nipanulie mipaka. My God, nipanulie mipaka. My Father, my Father, my Father, haya siyo mapenzi yangu kuwa hivi. Haya siyo mapenzi yangu kuhubiri hivi. Haya siyo mapenzi yangu kuhubiria mahali kama hapa. Baba yangu, una uwezo wa kujijengea nyumba ya mawe, nyumba nzuri, mahali pazuri. Baba yangu, unaweza kujipambia madhabahu. Baba yangu, unaweza kutupatia instrumenti za ajabu. Baba yangu, baba yangu, wewe ndiye mwenye keyboard zile nzuri, lanseta, microphone, speakers, mambo ya ajabu. Baba yangu, baba yangu, do it for us, oh God. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, unaweza. Baba yangu, baba yangu, you are able, Father. You are able, Father, my God. Baba yangu, si ni wewe unatoa maskini mavumbini, unamuinua Baba. Si ni wewe ulibadilisha maisha ya Joseph, baba yangu. Baba yangu, si ni wewe uliinua yatima. Baba yangu, ukafanya Bwana wa mbinguni Esther awe malkia. Si baba yangu, ni wewe ulitoa Mordekai kwa geta. Baba yangu, si ni wewe ulitoa Daniel from nobody to somebody. My God, my God, my Father, my Father, my Father. Mungu uliyembariki Joe Davis, Mungu uliyembariki mtumishi Joe Davis, ambaye ninampenda na ninapenda vile umemfanyia. My God, my God, my God, my Father, ambaye umebariki watumishi wenzangu, umewainua level za juu, umewatendea mambo ya ajabu, umewapa mafuta ya kibali, umewapa mafuta ya ushindi, umewapa mafuta ya utajiri. Baba, nipake leo mafuta ya utajiri, nipake leo mafuta ya kupanuka, nipake leo mafuta ya katika nitoa kwenye hii hali, in the name of Jesus. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, baba yangu, si ng'ambo ni kwako, si US ni kwako baba yangu, si baba yangu UK ni kwako baba yangu, si nchi za Asia ni zako baba yangu, baba yangu, si unaweza kufanya, si unaweza kunitumania baba yangu, baba yangu, baba yangu, si unaweza kutenda baba yangu, baba yangu, sitaki kufanana na wao, sitaki kufanana na my brothers. Baba yangu, baba yangu, ninaomba unitendee, ninaomba uniinue, ninaomba unifanyie baba yangu, baba yangu, luka roho ya Kenya baba yangu, baba yangu, luka roho ya Afrika baba yangu, baba yangu, luka roho ya kabila langu baba yangu, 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 wewe ndio ulibadilisha maisha ya Rahab baba yangu. Baba yangu, wewe ndio ulibadilisha maisha ya Ruth baba yangu. Wewe ndio ulibadilisha maisha ya Naomi baba yangu. Wewe ndio ulibadilisha maisha ya Daudi baba yangu. Wewe ndio ulibadilisha maisha ya Ibrahimu baba yangu. Hakuitwa tasa tena baba yangu. Baba yangu.
Baba yangu, Baba yangu, yaangalie mambo yangu leo, yaangalie mambo yetu leo, yaangalie mambo ya watu wako leo. Baba yangu, Baba yangu, mwenye magari mazuri, Baba yangu, Baba yangu, mwenye fedha na dhahabu, Baba yangu, Baba yangu, mwenye watoto wazuri na wazima. Ah, Baba yangu mwenye kupeana afya nzuri, Baba yangu mwenye kupeana maisha matamu, Baba yangu mwenye kushangaza watu kwa matendo yake, Baba yangu. Oh, shandalalala. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, si ni wewe uponya viwete, si ni wewe upatia vipofu macho, Baba yangu, si ni wewe Bwana, si ni wewe usibisha wenye njaa, Baba yangu, si ni wewe uliwapa manyumba wakaacha kuitwa wapangaji, Baba yangu, si ni wewe uliwapa manyumba zao, Baba yangu, si ni wewe unapeana, si ni wewe unapeana mashamba, Baba yangu, si ni wewe Baba. Hufanya watu waoe na waoreke, Baba yangu. Si ni wewe umeinua makanisa ya Winners Bwana, si ni wewe umeinua makanisa yale mengine dadi, Bwana wa majeshi, si ni wewe umewastarehesha wale wengine, Baba yangu, si ni wewe Baba umewatendea, Baba yangu. Sina mimi tu nikumbuke Baba mwaka huu, si unikumbuke tu leo Baba yangu. Baba yangu, si unikumbuke tu leo Baba yangu, hata mimi unitoe kwa marent Baba yangu. Si ni wewe umefanya wengine kuwa milionea na bilionea? Si ni wewe Baba yangu mwenye vitu, mwenye mali, mwenye afya? Si dunia na mali yote ni yako Baba yangu. Baba yangu, jambo gani lililo gumu la kukushinda maishani mwangu Baba yangu? Si unahitaji tu nene neno moja maisha haya yabadilike Bwana. Mpaka lini Baba takujengea kanisa nikibomoa? Mpaka lini Baba tutafanya kazi kama hii kubwa hivi alafu inaharibiwa na siku moja? Baba yangu, mpaka lini tutachekwa na watu Baba yangu? Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu. Baba yako yuko hapa. Baba yuko hapa, nena na ye. Nini kinakusubuanga? Ambia Baba yuko hapa. Mimi ninamwambia yale mambo unisumbua. Baba yangu, Baba yangu. Kuna watu ninapenda sana Baba yangu, si wasaidie tu, si wakomboe tu Baba yangu, si wasimamishe tu Baba yangu, si watendee tu Baba yangu hawa ulionipa Baba, si wabariki tu Baba yangu, si wapatie kazi, si wapatie mali Baba yangu, na kusihi na kuomba, si waponye tu magonjwa Baba yangu, si watendee tu Baba yangu, Baba yangu. My Father, my Father, my Father, my Father. Tenda kwetu siku ya leo, Na utukufu na heshima na sifa zitakuwa ni zako. Oh, shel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 ebosa. Upokea utukufu. Baba yuko hapa na anakutana na mahitaji ya watu wake. Ninapochezewa huu wimbo, ada sadaka yako, ada fungu lako la kumi. Naomba tuje kwenye madhabahu tukiomba, na ile madhabahu ya juu ndipo utaweka sadaka yako na fungu lako la kumi. Mwambie Baba yangu, huu ndio mwisho wa matatizo na shida zangu, na niko na kuamini hivyo. Nataka uje ukiomba uwekelee sadaka yako pale kwenye madhabahu ya juu, na umwambie Bwana ya kwamba huu ndio mwisho wa matatizo na shida zangu. Baba yuko hapa